Habari, karibu katika chaneli yetu ya Mawn TV. Leo nakuletea somo la kujifunza namna ya kuongea Kiingereza fasaha na Kiswahili fasaha ndani ya mwezi mmoja, kama ukiwa mfuatiliaji mzuri. Masomo yetu yako masomo 70, somo la kwanza mpaka somo la 70 kama unavyoona hapa. Hili ni somo la kwanza. Hili somo la kwanza lina peji kama tatu. Peji ya kwanza hii hapa, peji ya pili hii hapa na peji ya tatu hii hapa. Na yako masomo 70. Ukifuatilia vizuri masomo haya kuanzia somo la kwanza mpaka somo la 70, kiuhakika zaidi lazima ufahamu kujua Kiingereza. Kigezo sharti tu ujue kusoma na kuandika, basi haijalishi umefika form 4, umefika form 6 ama chuo. Wewe ujue tu kusoma na kuandika na uwe mfuatiliaji mzuri katika chaneli yetu hii ya Mawn TV. Ndugu mtazamaji, nakuletea kwenu kipindi kilichokuwa kizuri cha kujifunza Kiingereza fasaha na Kiswahili fasaha. Tukianza na somo letu la kwanza. Somo la kwanza linaelezea zaidi nafsi, saidizi na tendo. Je, tutajuaje nini maana nafsi, nini maana saidizi, nini maana tendo? Hii ni kama mzizi wa sentensi, mzizi wa lugha. Unataka kujifunza lugha, ufahamu vizuri lugha, ni lazima awali ya yote ufahamu namna nafsi ni nini, saidizi ni nini na tendo ni nini. Tukaangalie jinsi somo letu la kwanza linaelezea vipi. Somo la kwanza linasema kwamba ili uweze kuzungumza na kuandika Kiingereza fasaha, awali ya yote lazima ujue maana ya nafsi, saidizi na tendo katika sentensi. Nafsi ni nini? Tukianza na nafsi. Nafsi kwa Kiingereza huitwa person. Namna inavyotamkwa ama tamka person au person. Kwa hiyo hii nafsi kwa Kiingereza huitwa person ama person. Kwa hiyo katika matamshi imeelezea hapa, tamka person ama person. Nafsi ni nini? Nafsi ndiye muhusika ama wahusika. Kwa hiyo yule muhusika ndio nafsi, anasimama kama nafsi, person ama wale wahusika. Akiwa mmoja ni muhusika, akiwa zaidi ya mmoja ni wahusika. Kwa hiyo wale wahusika ndio person ama person. Kwa mujibu wa kanuni za Rasisimba, nafsi kwa kifupi huitwa N. Kwa hiyo kanuni za Rasisimba, nafsi huitwa N. Nikimaanisha kwa herufi fupi ama kwa lugha fupi huitwa N. Je, hizi nafsi zipo katika zipo nafsi za aina tatu katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kuna nafsi kuu tatu katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Hapa anasema nafsi zipo tatu tu katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza, nazo zina umoja na wingi kama zinavyoonekana katika jedwali hili. Ndugu mtazamaji, kama zinavyoonekana katika jedwali hili. Tukianza na nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza katika umoja ni mimi. Kwa hiyo mimi, kumbe nikiwa mimi ni nafsi ya kwanza katika umoja. Je, katika Kiingereza tutahitaji mimi? Mimi tunaita I, tamka I. I, mimi, I am, I am, I am. Ama let's say mimi ninafanya kitu fulani. Mimi ninaimba. Umeona? I am singing. Ni mimi ninaimba. Kwa ile I imesimama kama nafsi ya kwanza umoja, kukuelezea wewe kama wewe, mimi, mimi. Kwa hiyo nikiwa mimi peke yangu, je, tukiwa wawili inakuwaje? Hiyo ni nafsi ya pili. Je, tunahitaji ni sisi. Kwa hiyo mimi nikiwa peke yangu nasema mimi, kwa Kiingereza ni I. Tukiwa zaidi ya wawili inakuwa ni sisi. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunatamkaje? Tunatamka we. Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba we kwa Kiswahili yake, tafsiri yake sahihi ni sisi. Kwa hiyo umoja wa nafsi ya kwanza, umoja wa nafsi ya kwanza katika singular inakuwa ni mimi ama I kwa Kiingereza. Na katika plural inakuwa ni we, anakiwa anamaanisha sisi. Kwa hiyo hii ni nafsi ya kwanza, umoja na wingi. Tumegundua tuna mimi I, tuna sisi we. Haya, twende tukaangalie nafsi ya pili. Nafsi ya pili ni wewe. Nafsi ya kwanza ilikuwa mimi, nafsi ya pili wewe ndio utakuwa nafsi ya pili, wewe. Kwa Kiingereza tunahitaji, tunaita you. Je, wingi wake utakuwaje? Wingi watakuwa sio wewe tena, ni nyinyi, kwa sababu mko zaidi ya wewe, ni nyinyi. Kwa Kiingereza sasa hapo kuna tofauti kidogo. Katika lugha ya Kiingereza nafsi ya pili umoja na wingi. Nafsi ya pili umoja na wingi maanisha wewe umoja, nyinyi wingi. Kwa Kiingereza wewe ni you, tunatamka you, na kwenye wingi pia tunatamka you, ambao nyinyi tunatamka you. Nafikiri tumeelewana. You, you. Twende katika nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu inaelezea yeye. Yeye nani? Yeye mwanaume. Sasa hii na yeye mwanaume katika sentensi atawakilishwa kwa neno hii.
Kwa hiyo utakapoona neno hili limeanza labda anacheza yeye mwanaume anacheza mpira. Kwa lugha fupi ama kwa mfano mzuri kwa Kiingereza unasema he is playing football. He is playing football. Ile hii imewakilisha mwanaume. Wingi wake itakuwaje? Wao wanaume ama wao wanaume wanacheza mpira. Hapa inakuwa ni they. Wao hapa inakuwa ni they. Kwa hiyo they are lazima ufuate uweke are. Kwa sababu gani? Hii saidizi hii ili saidizi yake ilikuwa ni is. He is playing football. He is inakuwa ni saidizi. Tutakuja kuona mbele saidizi unaiona yeye hapa ndo matumizi ya is, are, tutakuja kuona mbele. Okay, na a na kuna has, have, tutakuja kuona mbele na matumizi yake yanakuwaje. Kwa hiyo ina maana huyu they hatuwezi kusema they is, wako wengi, lazima tuseme they are. Huu ni wingi, wingi katika nafsi ya tatu. Mwanaume, ina maana wanaume wanacheza mpira ama wao wanacheza mpira. Okay, nani wanaume? They are playing football. Tukaangalie Roman 2. Roman 2 mwanamke ni sasa tuna hii sehemu ya kwanza. Hii mwanamke huyu anawakilishwa na neno she. Mwanamke anawakilishwa na neno she. Kwa hiyo tunatamkaje? Tamka she. Mfano wa sentence kwamba yeye mwanamke anapika ugali. She is cooking ugali. She is, lazima tuweke is kwa sababu iko peke yake na hii ni nafsi ya tatu. She is cooking ugali. Katika wingi wake inakuwaje? Wao wanawake wanapika ugali. They are cooking ugali. They are cooking ugali. Kwa hiyo lazima tuweke they are. Hata hivyo hivyo katika mnyama pia it is labda let's say it is running, ni mnyama hapa muda huu anakimbia, labda ni mbwa anakimbia. Umeona? Wakiwa wengi wanasema they are running. Hivyo hivyo hata katika kiti, labda kiti kimevunjika, it is broken. Umeona? Vikiwa vingi unasema tu they are broken, vimevunjika, viti vimevunjika. Ukilitaja jina la mwanaume kama vile Musa, basi litaingia sehemu ya he, na jina la mwanamke kama vile Janet litaingia katika sehemu ya she, na jina la kitu kisichokuwa na uhai kama vile meza basi litaingia katika sehemu ya it, na jina la mnyama kama vile mbuzi basi litaingia katika sehemu ya it. Usifanye mzaha hata kidogo, kwa kuwa kila sentensi lazima iwe na nafsi. Hivyo basi hakikisha kwamba nafsi zote unajua kwa Kiswahili na Kiingereza kama zilivyoandikwa katika jedwali la nafsi hapo juu, jedwali hili ndugu mtazamaji. Naomba tujaribu kuishia hapa ili tukitoka hapo tuingie katika video nyingine ambayo itakuja tutuelezea saidizi. Saidizi nafikiri kwa Kiingereza huitwa helping verb. Hii tutaelezea vizuri zaidi. Hii saidizi sana sana ni wakati, kama vile unavyozongelea zile wakati uliopo, wakati uliopita, wakati uliopita kidogo. Nafikiri yote tutakuja kuelezea. Huu ndo mfano wake, mfano jinsi ulivyo, tutakuja kuelezea vizuri namna inavyokuwa. Naomba kwa muda huu nijaribu kuishia hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Mawn TV. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho na masomo yetu haya namna kujifunza Kiingereza fasaha. Ndani ya mwezi mmoja unakuwa umeshajifunza Kiingereza vizuri, umeshajua namna ya kuongea Kiingereza vizuri ukiwa ni mfuatiliaji. Usisahau kusubscribe batani hiyo ya subscribe hapo chini upande wa kulia, subscribe na bonyeza batani ya kengele. Usisahau kusubscribe mtazamaji. Don't forget to subscribe my channel Mawn TV, Mawn TV. Don't forget to subscribe my channel. Kwa hiyo tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, na pia tutakuwa pia tukielezea vizuri zaidi vitu vingi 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 ambavyo vinahusiana na mazingira, inahusiana na changamoto za watu. Kwa hiyo sio TV kwa ajili ya masomo tu peke yake, inahusiana na vitu vingi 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 ambavyo tutakuwa tukijaribu kuvielezea na tukijaribu kuvi introduce. Nafikiri vitu kama hivi tutakuwa tunahoji hata watu. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja katika swala kama hili. Naomba usisahau kusubscribe katika channel yangu ya Mawn TV. Asante sana.